Bora ufanye hata biashara nyingine. Hii wateja wanakopa kila muda, maana bodaboda kama 200 na wadai.
Ah, salale. Watu 200 unawadai?
Watu 200 rafiki wangu, hii biashara ngumu, huwezi kuiweza hii.
Hamna bwana, mimi naiweza. Wewe iweze, mimi nishindwe iweje?
Ah, bwana kama ndio hivyo ndugu yangu, toka toka hapo bwana. Mimi toka kwanza hapo, naona kama unaniharibia kichwa, nitakupiga na dumu.
Ndugu yangu, nimekuja hapa unisaidie mpaka nanyeshewa na mvua na kusema.
Ah ah, toka. Sasa sitaki hata mtu yote ani overtake kwenye kazi kama hizi hapa. Mtu akini overtake anakuwa kashaniharibia tayari. Kidogo hapa. Nipumzike kidogo sasa. Maana wateja wamepungua kidogo hapa. Kila muda wateja anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Sasa hivi wamepoa kidogo hapa, ngoja nipumzike pumzike. Lakini pamoja na yote hapa, sitaki mtu yote ani overtake hapa, maana hapa faida ninayopata najua mimi mwenyewe. Yaani mtu akini overtake tu atakuwa kaniharibia.
Ah, brother vipi?
Ya, safi kama kawaida.
Kama kaa. Maisha yanaendelea.
Fresh.
Sasa nimekuja hapa mida ya mchana, unaona?
Ehe.
Nimeishia pale.
Eh.
Sasa kuangalia huku chini, naona watu ni kibao wametapakaa huku, mapikipiki kibao.
Eh.
Nikashindwa hata jinsi ya kwanza kuongea na wewe.
Kweli rafiki yangu pale nilikuwa busy kidogo. Lakini hata ungekuja tu rafiki yangu, kwani unaogopa nini? Ungekuja tu
Hamna, sasa si muda wa kazi ule pale.
Sawa, ningetafuta hata muda tu, ningekwambia hata nisubiri hata dakika 5 hivi. Ningekusikiliza ndugu yangu.
Sasa mimi nimekuja hapa tangia mchana nazunguka zunguka hapa napita pita pale umetingwa. Sasa nimeona sasa hivi ndio uko free nini, unasinzia sinzia hapa, nikaona nikufuate nikueleze kitu ambacho kiko moyoni mwangu.
Ndio.
Unaona? Mimi unajua mimi nipo tu siku hizi. Nimekopa. So unajua wale wanaosemaga kopa hasa kausha damu. Sasa mimi nimekopa kuikausha damu.
Kausha damu ile ndio nakausha kweli kweli. Yaani ile pale ndugu yangu, itakiwa uwe makini kwenye kulipa deni lake, maana ukipoa kidogo tu mara wamekuingilia, mara simu, mara nini.
Nasikia wanabeba ile vitanda.
Kwa hiyo utakuwa ufanye biashara ya kueleweka ndugu yangu.
Sasa unajua kwa maisha ya saizi haya hakuna biashara nyingine ambayo imechangamka. Mimi naona kama vile tungepiga hata company mimi na wewe.
Kampani gani ya rafiki yangu?
Kwamba tugawane riziki. Ah, kama hujanielewa yani. Yaani kwa nataka yani mimi si nimekopa. Nimeanzisha biashara kama yako kule nyumbani kwangu pale tunapajua.
Nanili.
Ni mpya. Sasa naona mabodaboda wanatoka kule, mabodaboda kibao wanakuja mpaka huku umetingwa kiasi kile, unaona? Tugawane riziki, maana nimetengeneza kibanda kama hichi hapa. Kikubwa kubwa zaidi ya hichi, nimenunua madumu kama manne hivi, manne matano. Unaona? Sasa nasema tugawane riziki kwa maana yani unigee mbinu.
Ndugu yangu hapana ndugu yangu. Kwa biashara gani nikupe ndugu gani riziki na wewe?
Sio unigee riziki. Yaani mimi nahitaji tu mbinu ambazo zitanisaidia na mimi kufika kama wewe ulivyo. Unajua watu wengi sana wanakukubali wewe mwanangu. Sasa na mimi hapa nahitaji.
Sawa, lakini huwezi kufanya kama biashara ya kwangu mimi. Ufanye hata biashara zingine hata za kufuga kuku, lakini sio kama ya kwangu. Hii ya kwangu niachie mwenyewe hii. Hii ina changamoto, wewe huiwezi ndugu yangu. Bora ufanye hata biashara nyingine. Hii wateja wanakopa kila muda, maana bodaboda kama 200 na wadai.
Ah, salale. Watu 200 unawadai?
Watu 200 rafiki wangu, hii biashara ngumu, huwezi kuiweza hii.
Hamna bwana, mimi naiweza. Wewe iweze, mimi nishindwe iweje?
Ah, bwana kama ndio hivyo ndugu yangu, toka toka hapo bwana. Mimi toka kwanza hapo, naona kama unaniharibia kichwa, nitakupiga na dumu.
Ndugu yangu, nimekuja hapa unisaidie mpaka nanyeshewa na mvua na kusema.
Ah ah, toka. Nitakupiga na dumu, toka ndugu yangu. Mimi unakuja kuniharibia. Mimi nitakuwa napata wapi riziki?
Ila tutaonana. Fresh. Yaani nikija hapa na mwaga mafuta yote.
Tutaonana wapi?
Yote na mwaga mafuta yote.
Uje ujaribu hata kesho uje.
Shehe. Shehe, ngine hawa jamani. Saa hizi kweli kwani umeshalala? Shehe analala mapema huyu. Sasa ndio kuamka asubuhi kwamba atachelewa. Hivi anataka msikitini. Shehe.
Nani tena huyo?
Ah, ni mimi.
Nini tena bwana?
Ah, saa 7 kasoro shehe, nakuhitaji mara moja, njoo mara moja.
Ah bwana, mimi si rafiki yako, kila siku nakuja hapa tunaongea. Eh? Hata sauti yangu ijui shehe, njoo mara moja nakuomba.
Kumbe ni kijana wewe. Usiku huu sana nakuja hapa kunitembelea. Karibu kijana, naona kama vile una haraka haraka. Unataka nini?
Sasa shehe, nimekuja hapa huu muda huu saa hizi.
Ndio.
Nimetoka juu kwa yule jamaa anauza mafuta.
Ndio.
Wanamuita Niko, sijui Niko.
Ah, Niko kijana yule mkorofi na mjua see. Inaonekana yule kijana ni mkorofi sana.
Mkorofi.
Ehe.
Sasa mimi nimekopa kausha damu.
Kausha nani?
Kausha damu.
Kausha nini?
Kausha damu.
Damu. Yaani ndo mara yangu ya tisa kuisikia ni sijawahi kusikia namna hiyo. Kausha damu.
Kausha damu. Hasa kausha damu.
Kijana wewe unaongea mambo ambayo siyajui. Kausha damu ndo nani?
Wanakopesha hela yani ukafanya biashara. Ni sasa mimi nimekopa kule.
Ah, okay, kwenye mkopo. Wewe unataka kufanya biashara sana na yeye?
Eh.
Bado hujasema. Tuendelee.
Ah, she, hiyo nikuta bwana. Nikaenda kuomba ushauri.
Utasema, tuendelee. Ukaomba ushauri kwangu.
Rafiki yangu, naomba ushauri, biashara yako kama vile inaenda. Maana nilipita pale mida mchana, nikakuta wateja kibao.
Ndio.
Na mimi ninapokaa kule mafuta pikipiki hizi zinatoka kule kote kule mji mpya kule kote zinakuja mpaka pale. Nikamwambiaje? Nimeanzisha mimi hapa kimradi changu kama cha kwako.
Kama cha kwako, okay.
Jamaa bwana akaninyima mbinu. Mimi nilikuwa nataka tu nimwombe ushauri tu, yani vizuri tu jinsi ya kuanza.
Kwa maana mnafanya biashara mapacha, yaani anauza mafuta ya kidebe, kidebe, kidebe kausha damu.
Ya petroli kidebe.
Na wewe unataka uuze mafuta.
Ewa.
Yeye kawivu kakamtembelea.
Eti kanikatalia, kanisukuma mpaka chini, eti kaniangusha.
Mungu, Mungu wangu. Tena hilo ni kosa la jinai, unajua kijana.
Sasa sijui namshtaki wapi.
Kwa hiyo nataka twende mimi nikamfumue. Tumfanye.
Ah, hapo sasa sijui. Twende.
Nishawahi kucheza mashwari. Nishawahi kupiga watu 15, sasa hivi natafuta mtu wa 16. Sasa tuondoke. Tuondoke zetu kijana.
Ah, fresh.
Nani?
She, tuondoke, sitafanya haraka.
Hebu subiri, nimesahau mwanamke wangu. Nani? Mariam. Unajua kuna kijana amekuja. Amesema nikamsindikize. Kwa hiyo sije kusema nimeenda kwenye mchepuko.
She, changamka she.
Leo nako ni mwanamke au nani? Ah, mwanamke kijana.
She, huku she. Nimesikia kafunga bwana.
Lita ngapi?
Ndio
Tano eh? Kazi hizi zingine itakuwa tufanye sisi wenyewe, sababu ukifanya na mwingine hapa atakuharibia hapa, atakuzibia riziki. Maana ukifanya na mwingine hapa tena atakuwa atakuombea usipate wateja, maana atakuombea usiuze sana siku ya leo, maana uumwe. Bora hata ufanye wenyewe kidogo inakuwa afadhali. Sasa mtu anakuja na kuangalia angalia, kumbe ana ushauri sio kutoka moyoni, ila anataka shida yake ya kuangushe tu basi. Sitakubaliana na mtu yoyote yani kumpa ushauri wa biashara hii. Kwa bwana, safi, karibu tena. Ehe, haya sasa ndo maneno. Shauza zangu sasa. Hapo sasa napumzika sasa kidogo. Sio aje kutokea kibaka moja sasa aanze kunisumbua sumbua hapa. Ah, huyo tutavurugana huyo.
She. She, umenigeuka tena. She, fanya haraka.
Nilikuwa nakuja kijana. Unajua nimepita kwa nani mke wangu mdogo. Moja. Nisikia baridi. Unajua muda wa masika. Ndio huyu kijana mwenyewe.
Ndio huyu huyu.
Habari yako bana?
Ah, salama salama shehe, kwema.
Kwema bana sasa.
Nimesikia kwamba wewe na huyu kijana mna quarreling, yani mna ugomvi. Vipi, inakuwaje?
Ah, huyu shida akaja na shari huyu hapa. Huyu kijana amekuja na shari.
Amekuja shani?
Shari yani anataka yani kugombana na mimi, yani akaja ni vibaya yani hajaja kwa wema.
Yani ina maana amekuja na quarrel, yani anataka mgombane. Kuhusu nini? Sasa bwana mnanichanganya siketi na kaptula.
Amna, mimi nimekuja tu vizuri mbona blaza? Mimi nimekuja vizuri nimekufuata. Blaza, naomba ushauri mpaka ukanisukuma na dumu. Pale pale umenisukuma.
Ah, we shida yako kutaka kitu kwa nguvu. Mimi bwana, kwenye kila mtu kwenye kazi yake waga na utaratibu wake. Kitu ungesikilizia kwanza. We shida umekuja na shari bwana.
Wewe kijana, wewe na mwenzio mnakuwa na quarrel.
Eh.
Sasa inabidi mpatane. Kwa hiyo ina maana nyie shida yenu ilikuwa nini? Kijana ilikuwa ni nini sana sana? Maana bado umenielezea kwa juu juu.
Mimi shida yangu kubwa. Umeona kazi anayoifanya huyu bwana?
Ndio.
Nimeanzisha na mimi mradi wangu.
Ndio.
Nia yangu na mimi nifanye kazi kama ya kwake.
Ndio.
Tugawane riziki.
Ndio.
Si unaelewa?
Naye kuelewa sana kijana.
Ehe. Sasa katika harakati za kuongea na huyu bwana, akawa kama vile ni analeta fitina.
Ndio. Analeta fitina kwamba muelewane.
Kwamba yani hataki eti hataki mimi niwe na kazi kama ya kwake.
Sasa sikiliza nikushauri bwana Niko. Jua katika maadili. Inabidi nyote mpendane. Huyu akipungukiwa mteja anasukuma kwa, akiongezeka mteja anasukuma kwa. Huyu ukiwa na wateja 100,000.
Ndio. Ndio.
Gawana na mwenzio nusu kwa pasu, si ndio? Umpe mwenzio 50, na ubaki na 50, na huo uadilifu. Kwa nini vibaya?
Ah, sio vibaya, ni vizuri kweli.
Sasa shida ni nini mpaka mnagombana?
Ah, shida bwana, huyu tumepishana kidogo, yani kaja kama kwa shari, lakini angekuja vizuri kama hivi, Isingekuwa kama hivyo ilivyotokea ile mwanzo ile muda ule.
Ndio.
Kwa angekuja vizuri, mimi tungelewana safi, angeisha.
Pale ungenielekeza tu.
Sasa sikiliza. Andaa mkono. Andaa mkono wako. Na wewe andaa mkono wako kijana. Inabidi mpatane. Biashara mkifanya nyote duka likapanuka. Wewe kule wapi leo wapi Mji mpya.
Mji mpya.
Na wewe unauzia wapi? Mpigie simu ndio kwamba mimi ni mafuta yameisha, mtume kwa mwenzio wote. Mkiuza hivyo basi mtaona biashara mnafanya inakuwa. Lakini mmoja akikatikiwa maziwa, inabidi maziwa. Mafuta. Akiwa peke yake watu wataanza kufa njaa, eti kufa njaa. Pikipiki itagoma kuondoka, sawa? Na wewe ukiwa na mafuta mengi, mwambie mwenzio mgawane, na huo ndo maadili. Sasa kumbatianeni, nani? Kumbatianeni. Mimi naondoka.
Jamani, tumeshasuluhishwa.
Nakwambia sitokupa mbinu yoyote ya biashara. Hata kama umemwita shehe, lakini sitokupa mbinu yoyote ya biashara au ushauri kukushauri.
Mimi blaza unishauri?
Labda nikupe mbinu ya kivita, lakini sio mbinu ya biashara. Ah, bana. Usijali ndugu yangu, nitakusaidia, usijali.
Asante.
Shehe, tushamaliza, asante sana mzee, tushamaliza.
Shehe, usiwe na mashaka.
Yaani watu wana unafiki.